Yourself all the time. Okay, wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, round ya kwanza, round number 1.
Raundi ya kwanza, pambano la Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Michael Mutumba. Ni pambano la raundi 8 katika usiku wa mapambano ya knockout ya mama hapa Kijitonyama, Dar es Salaam. Hii ni Wasafi TV, Mafia Online TV pia unatupata huko, unaweza ukaacha ujumbe wako nasi tukapita nao hapa. Lakini pia nikwambie hii ni raundi ya kwanza, na pia vile vile mgeni rasmi ni Waziri wa Nyumba, Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Lakini pia tunaye hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo uongozi uko hapa, lakini pia upo uongozi wa TPBRC chini ya mwenyekiti wake wa kamati ya mpito Emmanuel Sale pamoja na mwenyekiti wake kwa maana kwamba Innocent Galinoma. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Kombo, lakini pia vile vile nipo na Muniri katika kuhakikisha tunakupa tathmini ya kile ambacho kinachoendelea kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho katika pambano hili, lakini pia na mapambano mengine. Nikwambie pia Twaha Kiduku atacheza na Alimbanilano ambaye atapanda muda si mrefu. Alikimwenda pia atakaribishwa na Dullah Mbabe, lakini pia vile vile Idi pia Lade atacheza na Snowden Muyanje, lakini pia wapo wakina Asma Velem atacheza na Jacob Maganga. Kwa hiyo endelea kufuatilia Wasafi TV kwa ajili ya kuweza kupata tathmini ya kile ambacho kinachoendelea hapa raundi ya kwanza, lakini pia niko na Kombo.
Naam kabisa, tunaendelea kukuletea burudani hii ya aina yake usiku huu wa kipekee wa Knockout ya Mama Phase 4. Frank Shagembe dhidi ya Michael Mutumba. Shagembe ni huyo aliyevalia bukta nyeupe akiwakilisha vyema Tanzania, huku Michael ni huyo aliyevalia bukta nyeupe yenye ufito wa kijani pia. Ngoja tuone raundi hii ama pambano hili litamalizika ama tutaishia njiani. Kwa Muniri, unavyoona hapa pambano hili tunaweza tukamaliza raundi 8.
Ya, fight jinsi ilivyoanza ilikuwa inaonekana ni fight ya kupoa sana, mabondia wote wawili walikuwa wanasomana, licha ya kwamba kiasili kwa upande wa Frank Shagembe anajulikana ni bondia ambaye ni pure boxer, bondia mwenye kupenda
End of round number 1, mwisho wa round ya kwanza. Hili pambano ni pambano ambalo
Katika raundi ya kwanza mabondia wote wawili walikuwa wanasomana, licha ya kwamba kwa upande wa Frank Shagembe ni bondia ambaye anayetoka katika kundi la style ya outboxer. Mabondia ambao wanatoka katika kundi la style hii huwa wanapenda kucheza mchezo wa kubox, yani kufanya mitembeo zaidi, huwa anapenda kucheza mchezo wa kubox kwa kufanya mitembeo, kwa kusukuma ngumi moja moja. Lakini pia mabondia ambao wanaotoka katika kundi la style hii huwa wamejaliwa sana urefu. Kwa hiyo kwa upande wa Shagembe kundi la style anayotoka na muonekano wake ni kitu sahihi, lakini katika fight yenyewe mpinzani wake Mutumba anacheza na bondia mrefu, kwa hiyo hana cha kusubiri, inabidi ai play zaidi fight kwa kumsogelea mpinzani wake Shagembe ili mradi aweze kufanya mashambulizi ambayo yanaweza kumfikia. Uzuri Shagembe anaweza kutumia mikono yake vizuri sana, ana jabu ambayo ni nzito sana, anapiga ngumi chache zenye kuhesabika, jab 1-2 combination, ana left kick kali, lakini kwa ngumi zake zimekuwa zenye usahihi zaidi. Sio bondia mwenye kujilinda vizuri sana, anatumia sana mguu wake wa nyuma ni back foot na kutumia urefu wake katika kudefense. Kwa hiyo ni fight ambayo tayari ishajigawa, mmoja ana box kwa maana anatembea na mwingine anapigana kwa upande wa Mutumba, lakini kubox ana box Frank Shagembe.
Na raundi ya pili Frank Shagembe dhidi ya Mutumba, lakini Amadi Kombo alimuuliza Muniri kwamba unaona pambano hili likiendelea, binafsi yangu mimi naiona KO.
Binafsi yangu sisemi kama na bet, ila naiona kama kuna KO ama TKO, yani kama kuna mtu hatomaliza. Tazama migumi mfululu ambayo anakutana nayo Mutumba kutoka kwa Frank Shagembe, lakini pia tazama aina ya upiganaji, naona kabisa, sitabiri, lakini naona kuna mtu hapa hatomaliza.
Kabisa. Na kulingana na uzito wa mabondia hawa ni kawaida kwa mapambano kuisha kwa upande wa KO ama TKO kulingana na panchi zao, uzito wa panchi zao na uzito wanaochezea kwa hawa mabondia. Kumbuka hii ni Knockout ya Mama Phase 4, tupo viwanja vya Posta Kijitonyama, tupo live kupitia Wasafi TV, tupo live kupitia Mafia Boxing TV online. Shagembe dhidi ya Mutumba. Mutumba anaruhusu panchi zinafika. Shagembe akifanya ngumi zake kwa mahesabu zaidi, sidhani kama tutavuka raundi ya tatu. Shagembe dhidi ya Mutumba, jabu kutoka kwa Shagembe. Anamalizia na right yake pale, anapeleka right yake.
Mwisho wa round ya pili, end of round number 2, ambapo kwenye
Raundi ya pili hiyo imemalizika. Raundi namba 3 hiyo, Shagembe dhidi ya Mutumba. Jab piga jabu naye Mutumba, jabu ya kutosha kwa Shagembe, jabu tena, jabu za kutosha Shagembe naye Mutumba naye anajibu kama kawaida. Panchi zake hazina macho, anarusha tu kama Uswahilini unaweza kusema anarusha makota.
Ya, usahihi kwa upande wa mashambulizi ya kwa upande wa mashambulizi ya Mutumba kimekuwa kitu kigumu sana. Unamuona jinsi anavyomplace zaidi mpinzani wake Shagembe, anakuwa kama amekakamaa hivi, mikono inakuwa mizito katika kuitoa. Lakini pia hata ukiangalia ustadi wa ngumi zake, amekuwa apigi ngumi katika ubora kama zinavyotakiwa kupigwa. Left hook anapiga makota, uppercut kuna muda apigi katika usahihi, kuna muda anaunga left hook combination katika kuunga ngumi mbili kwa wakati mmoja, zimekuwa bado haziwezi kumnufaisha. Kuna muda mwingine anarusha ngumi macho yanaangalia chini. Kwa hiyo kwa namna hii kama anataka kutafuta matokeo ya aina yoyote labda kwa upande wa knockout hawezi kuyapata kutokana na kuna baadhi ya vitu vina miss kwa upande wake. Kitu kingine kwa upande wa Shagembe bao namuona anacheza mchezo wake ule ule, ana box, anatengeneza nafasi dhidi ya mpinzani wake, jabu yake imekuwa active. Kuna muda kweli anatumia ngumi zake zile zile, one two combination, left hook, straight right hand anaitumia vizuri sana. Lakini kitu ambacho anachotakiwa kuwa nacho makini Shagembe ni katika swala zima la kujilinda. Si mzuri sana kwa kutumia head movement, block ngumi, ila kitu ambacho anakitumia ni miguu yake, anacheza na mguu wa nyuma, lakini pia jabu yake imekuwa ni nzuri katika kushambulia, lakini pia imekuwa nzuri katika kujilinda. Lakini sasa umakini ambao anatakiwa kuwa nao ni kulinda kidevu chake. Mpinzani wake kweli ngumi zake zimekuwa hazina usahihi, lakini makota yake yanaweza kumletea hatari. Mfano kama ngumi yote ikifika katika kidevu inaweza kumletea madhara Shagembe, licha kwamba bado ame control fight, umakini upo na ngumi zake zimekuwa zenye usahihi, ila ugumu tu anaopata kwamba mpinzani wake mikono ameiweka juu katika kufunga kibanda. Hiyo ndio nafasi ambayo kidogo inampa wakati mgumu mpinzani huyu Mutumba. Lakini kama ingekuwa si hivyo, basi ingekuwa ni kitu kingine cha utofauti sana kwa upande wa Shagembe ambaye ingekuwa akisonga ngumi nyingi kupitia jabu yake ambayo imekuwa bora sana katika fight hii.
Naam, shukran sana Muniri, lakini nikwambie Mutumba ni huyo mwenye gloves za blue, bukta nyeupe yenye ufito wa dhahabu na ring boot zake nyeusi. Huyu bwana ngumi ameanza mwaka huu na mpaka sasa yeye ana mapambano mawili na ameanza tarehe 26 mwezi wa kwanza kama sikosei 2025 ndio ilikuwa pambano lake la kwanza ambapo alicheza na Justin Okello, alishinda kwa TKO. Yes.
Mwisho wa round ya tatu, end of round comes out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya 4.
Lakini pia akamshinda Owen.
Naam, ni raundi ya 4 kati ya Michael Mutumba dhidi ya Frank Shagembe. Nilikuwa nakwambia kwamba Mutumba yeye ameanza ngumi mwaka huu, lakini ameshinda mapambano yote mawili kwa KO na ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 1.5. Ni bondia nambari 2 nchini Uganda kati ya mabondia 15 katika uzito wake wa middleweight, lakini pia duniani ni bondia namba 335 kati ya mabondia 2015. Kwa hiyo yeye anacheza stance ya Orthodox, ni kutoka kule nchini Uganda, anacheza na Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, ambaye yeye Frank Shagembe ni huyu ambaye mwenye gloves zake za kijani, lakini pia na bukta yake nyeupe, lakini pia ina kama ukijivu fulani hivi, pamoja pia vile vile akiwa na ring boot zake ambazo zimenakshiwa kwa rangi nyeupe. Na Shagembe amecheza mapambano 6, katika 6 yote ameshinda matatu, ameshinda kwa KO, na ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2. Ni bondia namba 1 nchini Tanzania kwa upande wa light heavy, yani uzani wa light heavy kati ya mabondia 29 nchini Tanzania. Duniani ni wa 101 kati ya mabondia 1805, ni kutoka kule Songwe, Tanzania. Yes, Mutumba anabadilishana makonde na Shagembe. Mutumba anashambulia, Mutumba anashambulia, Mutumba anashambulia, amebadilishana ngumi na Shagembe. Shagembe anatakiwa kuwa makini kutokana gadi yake anaruhusu sana ngumi nyingi, na Mutumba sio bondia kubeza kwa sababu ana mapambano mawili lakini yote ameshinda na ameshinda kwa KO. Shagembe amemkosa right hook Mutumba, lakini kama anapiga bila target Muniri.
Ya, kitu ambacho kinachomiss katika upande wa Mutumba ni kile kile tu, ni target cha kwanza, cha pili ngumi zake zimekuwa ni zenye kutabirika zaidi. Anapiga left hook combination kwa kuunga double left hook, lakini pia kuna muda ngumi zake pia zimekosa ustadi katika usanifu katika kupiga. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikimpa wakati mgumu kwa upande wa Mutumba, lakini bado unaona ni bondia ambaye ni mchanga kama ulivyosema. Kwa upande wa Dauka ameanza ngumi mwaka 2025, bado kuna vitu hana uzoefu navyo katika uchezaji zaidi, sana sana kama hii international fight ni international fight yake ya kwanza, licha kwamba tuko karibu nao Uganda na Tanzania ni nchi ambazo zipo karibu, lakini kwamba kwa upande wa Shagembe tayari uzoefu anao kama unavyomuona sasa hivi ameamua kubadilika. Kwa upande wa Shagembe anaamua kushambulia sasa, hataki tena kusubiri. Kuboksi kwake kumekuwa kumeweza kumnufaisha, lakini kwa upande wa Mutumba kitu pekee ambacho kimejenga utofauti ni kutokuwa na uwezo wa kuvumilia. Ndio maana muda mwingi amekuwa akiweka mikono yake juu kwa kuweka high guard, ndio kitu ambacho kimekuwa kikimlinda.
Na Mutumba anashambuliwa na raundi imetamatika, na ni raundi ya 4, raundi ambayo Shagembe ameonyesha kiwango kizuri.
Mwisho wa raundi ya 4, pambano ambalo limetengenezwa kwa pambano la raundi 8. Tunakwenda round ya 5.
Raundi ya 5, pambano la raundi 8 kati ya Michael Mutumba dhidi ya Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion. Raundi iliyomalizika ilikuwa ya piga nikipige, vuta nikuvute, wote sasa cheki anavyoangaliana, wote wanaviziana, yani kama yale majogoo ambayo yamepigana. Sasa nani atakayemwanza mwenzake? Wote kama hapo hoi, lakini ni miongoni mwa tekniki na mbinu, lakini pia kimo kina mfeva Shagembe, lakini kuna namna kama ni changamoto ya kutumia kwa sababu Mutumba anampelekea ngumi, lakini pia Mutumba naye anatakiwa kuwa makini kwa maana anapoachia ngumi lazima awe katika ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu hata Shagembe naye si bondia wa kubeza, na kwa sababu kuna kitu anakitafuta katika rekodi yake, so anatakiwa kuwa makini sana kulingana na aina ya uchezaji wa mpinzani wake.
Ya sahihi, bado fight imeendelea kuwa vile vile. Kwa upande wa Shagembe ameendelea kucheza kwa kubox, kwa kumweka mbali mpinzani wake. Mashambulizi yake yamekuwa ni yale yale, jab one two combination. Kuna muda anapiga, anautumia mkono wake wa nyuma wa kulia ambao ndio wenye nguvu zaidi katika kupiga ngumi za aina nyingi au kupiga ngumi tofauti tofauti, lakini mpinzani wake Mutumba bado ameendelea kustick, yani amekuwa ni bondia wa kukakamaa, yani amekakamaa sehemu moja, yani mpaka aamua kuchangamshwa na mashambulizi ya Shagembe, kama akiamua kubadilishana punch ndipo anapoamua kufunguka. Lakini bado unamwona ni bondia ambaye yupo katika professional, mapambano mawili, anahitaji uzoefu zaidi. Kwa upande wa Shagembe mapambano 6, uzoefu kidogo anao.
Mapambano yake mawili ya nyuma amecheza vizuri, lakini pia ameshinda pambano moja la nyumbani na lingine la kimataifa dhidi ya bondia Asamele Velem. Ni bondia ambaye tayari kashapata uzoefu wa kutosha, ndio maana umeona pambano 6 hajawahi kupoteza. Lakini fight mpaka sasa Shagembe ana nafasi kubwa sana, ana kila kitu, urefu anao, ana nguvu zaidi kumzidi mpinzani wake. Kitu pekee tu ambacho anachotaka kufanya ni kupiga ngumi ambazo zitakuwa zenye usahihi, accuracy, yani anatakiwa akilenge sana kidevu cha Mutumba ambaye kashajua ni miongoni wa udhaifu wake ni kidevu, ndio maana anatumia defense ya high guard kuziba maeneo ya kidevu ambayo kama ngumi zitamfikia katika eneo hilo anaweza akapata madhara. Na kisanifu kabisa katika mchezo wa masumbwi, kidevu ni miongoni mwa sehemu ambazo ni vital point, sehemu zenye udhaifu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Shagembe atahitajika ni kupiga ngumi katika maeneo ya kidevu kwa upande wa mpinzani wake Mutumba.
Naam, Mutumba anaelekea kuwa mtumba kulingana na kile ambacho kinafanyika ulingoni. Mwanzoni nilisema naiona KO, lakini kama nataka kubadilisha mawazo hivi kwa sababu umzane sie kumbe ndiye kulingana na vile ambavyo hali inavyoonekana ulingoni. Lakini nikwambie hii ni knockout ya mama na ni msimu huu wa 4 tangu kuanzishwa kwake ama kuasisiwa. Inaonyesha namna gani kuna vipaji vingi ambavyo vinahitaji nafasi kupitia jukwaa kama hili.
Mwisho wa raundi ya tano, end of round number 5 for the bout that is scheduled for 8 rounds. Fighting number 6.
Raundi ya 6 katika pambano la raundi 8 baina ya Mutumba ambaye mwenye gloves zake za blue na bukta yake nyeupe yenye rangi ya dhahabu, lakini pia na ring boot zake nyeusi. Frank Shagembe huyo mwenye gloves zake za kijani, lakini pia akiwa na bukta yake nyeupe yenye michirizi ya kijivu na ring boot zake nyeupe. Main card tayari imeshachezeka na Mchanja Yohana ametetea mkanda wake wa WBO Global dhidi ya bondia kutoka nchini Namibia Philemon Ngutangunye, lakini pia vile vile bado Twaha Kiduku hajapanda ulingoni, Idi Pialali hajapanda ulingoni, Abdurrahman Magoma hajapanda ulingoni, Asema Velemu hajapanda ulingoni, na watu wengi wanataka kuona burudani ya masumbwi kutoka kwa hawa mabondia ambao hawajapanda ulingoni. Tunaye waziri wetu wa nyumba, ardhi, maendeleo ya makazi Deogratias Ndejembi, yeye ndiyo mgeni rasmi lakini pia vile vile wapo viongozi mbalimbali. Shagembe katika target za kuweza kupata kitu kutoka kwa upande wa Mutumba, lakini pia amemkosa na jab yake ambaye anamseduce kidogo, jab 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 jab. Kuna muda anapeleka right hook, anapeleka uppercut, anamtisha kama anataka kuanza na jab, anakuja kumaliza na right, lakini Mutumba amekuwa katika utulivu wa hali ya juu, lakini pia target yake iko pale pale, analenga sana kifua Mutumba. Ukimtazama vizuri analenga kichwa, ni target zake mbili hizo, kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Pengine hii ni kutokana na namna ambavyo umeona anapiga kifua, anapiga kichwa, labda kutokana na namna ambavyo mwalimu amemwelekeza.
Ya, sahihi. Kutokana kwa upande wa Mutumba kweli anarudi katika kona yake, anapata maelekezo, lakini bado uchezaji wake umeonekana kuwa ni vile vile. Tofauti uliokuwepo tu ni kwamba Mutumba kwa sasa haiplay the fight. Yaani anasubiri Shagembe acheze anavyotaka kucheza. Alafu maamuzi atakayotokea basi yatokee. Unaangalia fight imekuwa kama imepoa fulani hivi kutokana kwa upande wa Mutumba ameamua kutokufunguka kwa sababu kama unavyomuona yani ile taswira ya uchezaji wake kama ameamua kulizika hivi, kama ameshaamua kushindwa katika fight. Sema tu kitu ambacho anakisubiri ni mwenyewe tu Shagembe kufanya maamuzi katika mashambulizi yake. Shagembe anachokitaka kwamba sasa hivi ni kuvizia kupiga ngumi zenye target. Kitu ambacho kinachompa wakati mgumu ni hiyo tu high guard. Sema hiyo tu high guard. Sema tu kitu ambacho kama Shagembe atakitumia kwenye usahihi zaidi ni kupiga right uppercut, kupiga right uppercut ya chini zaidi, kwa sababu Mutumba anafunga mikono juu, lakini kidevu chake kwa chini waga kinaonekana. Kwa hiyo kama akiweza kutumia hiyo nafasi anaweza kunufaika pakubwa sana.
Na fight imechangamka. Shagembe anapiga uppercut, anapiga right hook, anapiga combination nzuri, amemweka Mutumba kwenye kamba. Mutumba Raundi ya saba ikiwa imesalia raundi moja kuweza kutamatisha pambano hili la raundi 8. Main card tayari imechezeka. Mchanja Yohana ametetea mkanda dhidi ya Philemon Kutangonya kutoka nchini Namibia katika pambano la raundi 12. WBO Global umebaki tena nchini Tanzania, kwa maana kwamba bondia Mchanja amebakiza ubingwa, bado Simba nao kuweza kubakiza ubingwa hapo baadaye dhidi ya RS Berkane. Naam, Nkutangunye amekubali, lakini sasa hapa ni Mutumba dhidi ya Frenki Shagembe. Frenki Shagembe na Mutumba wanaendelea kubadilishana makonde, lakini naona Mutumba kama amechoka, anapiga makota, anashindwa kupanga ngumi, anakwenda ili mradi, lakini pia Shagembe pia anashindwa kutumia hizi papara za Mutumba kwa ajili ya yeye kusimama kuweza kupanga ngumi, kwa sababu tazama namna ambavyo Mutumba anakuja kama anakuja mzima mzima hivi.
Ya, sahihi. Sasa hivi Shagembe kitu ambacho kinachompa wakati mgumu, mchezo umebadilika. Mpinzani wake tena haji, I play that fight. Kwa hiyo kwa upande wake sasa inabidi sasa atoke katika asili ya uchezaji wake kule katika kutembea na amue kucheza mchezo wa kupigana, kitu ambacho kwa upande wa Shagembe kiasili si uchezaji wake. Ndio maana anapata wakati mgumu kumfungua mpinzani wake aje au afanye mashambulizi, naye pia apate nafasi ya kufanya mashambulizi ya counter au mashambulizi yake ya kawaida katika kuscore zaidi pointi za ushindi. Kwa hiyo unamwona Shagembe amekuwa ni mtu wa kusikitika, apendi, yani kuna kitu ambacho kwa mpinzani wake akipati. Ili mradi Shagembe acheze, inatakiwa acheze na mpinzani ambaye atakaweza kumfukuza yeye na sio yeye kumfukuza mpinzani. Ndio kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Shagembe. Ndio maana unaona katika raundi hii au hata katika raundi kidogo iliyopita anamfungua mpinzani wake ili mradi aweze kutoa ngumi kwake yeye aweze kucheza na kufanya mashambulizi yake. Mutumba sio bondia mwenye vitu vingi, skills hana, ufundi hana, defense ni moja tu, high guard, miguu haiko katika ubora. Kwa hiyo unamwona ni bondia ambaye tayari amekaa katika kusubiri. Hata fight body language yake inajieleza kabisa kwamba ameshashindwa, anasubiri Shagembe afanye maamuzi. Ila Shagembe ukimwangalia uchezaji wake si kwamba si bondia bora sana katika upande wa kumaliza finishing katika upande wa knockout, wale kitaalamu tunaita wale knockout artist, lakini kwamba kama ataweza kuweka mitego na kutumia mkono wake wa kulia nyuma, anaweza akapata manufaa makubwa sana katika fight hii.
Naam, Muniri huyo ametupa tathmini ya kile ambacho kinachoendelea hapa kulingana na aina ya uchezaji wa Mutumba dhidi ya Shagembe, kwamba Mutumba kama anasubiri Shagembe aanze na yeye aweze kutembea na chaki, kwa maana kwamba anaonesha kwamba amechoka, tanki limetoboka, labda anacheza ili mradi kuweza kulinda kile ambacho amekipata, lakini pia kukwepa fedheha ya kupigwa KO. Lakini pia Shagembe anatakiwa kutumia akili kuweza kuimaliza hii fight kwa akili. Raundi ya saba imetamatika, imesalia raundi moja.
Mwisho wa round ya 8 na ya mwisho, eighth round, and it is the final round.
Naam, hii ni raundi ya 8 na ya mwisho katika pambano la raundi 8 kulingana na kile ambacho kinachoendelea hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mutumba anakwepa pasi na kupigwa. Shagembe ni muda wake wa kuweza kufanya kitu kama atatumia madhaifu ya mpinzani, kwa sababu anaonyesha amechoka, anaonyesha kabisa amekata tamaa kulingana na kile ambacho anachokionyesha ulingoni. Anaachia ngumi lakini zinakuwa hazina madhara, pengine hazina power, target anakosa. Naam. Mwamuzi unayemwona hapo ni Modeste Rashidi kutoka jijini Dar es Salaam, na huyo mwenye gloves za blue ndio Mutumba mwenyewe, mwenye gloves za kijani huyu ni Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, ambao hawa pia wamejitolea katika kuhakikisha Watanzania wanapata burudani ya mchezo wa ngumi kama ilivyo ada. Nikwambie hii ni raundi ya 8 na ni raundi ya mwisho, raundi ya lala salama. Kama unapigwa hapa, basi jihesabie wewe ni haumo kwenye kile ambacho kinachohitajika kuitwa ushindi. Lakini pia kama utamaliza vizuri Basi unaweza ukawa miongoni mwa watu ambao wameweka historia katika mapambano ya knockout ya mama. Hii ni kwa ajili ya wachezaji ama mabondia, lakini Shagembe amekuwa akicheza kwa kumjaribu jaribu kumdokoa mpinzani wake kwa sababu anajua kitu ambacho amekipata. Piga combination 1 2, piga jab, piga right, piga jab, piga right, lakini pia anakuja anamaliza na hapa kati, anataka kuona je yaliyomo yamo, kwa sababu anaonekana kabisa Mutumba ameshakubali.
Yeah, fight inaelekea mwisho na hata ukiangalia baadhi ya rounds Shagembe amechukua raundi nyingi sana. Sema kwa Mutumba mpaka raundi hii kama itatamatika yupo katika mchezo na fight ikaisha akiwa amesurvive, basi kwa nafasi kubwa kwake atajiona ni mshindi kutokana amejitahidi kufanya vile ambavyo alivyofanya. Ukiangalia amezidiwa vitu kadhaa katika uchezaji. Ngumi zake hazipo katika ubora, kupiga katika ustadi uliokuwa mkubwa, hana footwork nzuri, defense imekuwa changamoto. Amekuwa ni bondia ambaye wa kusubiri tu kupigwa, kama itatokea nafasi na aweze kufanya mashambulizi. Kwa hiyo kitu ambacho kwa upande wa Shagembe kwake, kama fight hii ikiisha raundi zote, basi anaweza akakosa mpunga zaidi wa kuongezea wamama kwa kukosa kufinishing au kumaliza fight hii katika upande wa knockout dhidi ya mpinzani wake Mutumba. Lakini ilikuwa ni fight ambayo yenye kupoa kidogo, ni kutokana na uchezaji wa mabondia wote wawili, kutokana na uchezaji wa mabondia wote wawili. Shagembe ni boxer, pure boxer, bondia wa kubox, lakini mpinzani wake ni pressure fighter, lakini katika round za kupress amecheza round kadhaa, baadaye akaamua kustick ili mradi mpinzani wake Shagembe aweze kumfuata. Kwa hiyo katika namna hiyo ya kimbinu kidogo imeweza kuleta changamoto katika fight hii.
Na hatimaye pambano limetamatika na pambano la
Mama Phase 4 kutokea hapa viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Yes, tunaendelea na safari nzuri kabisa ya boxing. Kwanza naomba makofi kwa mabondia hawa wawili kwa kuweza kuonyesha pambano zuri sana. Naam, matokeo ya majaji ninao mikononi mwangu and the results are as follows. Judge number 1, Judge Jessica Magembe, yeye ametoa point 79 kwa 73. That is judge number 1, 79 to 73. Judge number 2, Judge Jefas Ramadhani Jefasto, yeye ametoa point 80 kwa 72, that is 80 to 72. Judge number 3, Judge Rajabu Mhamila, yeye ametoa point 80 kwa 72, that is 80 to 72. And the winner by unanimous decision comes from the red corner, Frank Master Punch Shagembe.
Mtazamaji wa Wasafi TV, Shagembe kutokea Mafia Boxing Promotion akiibuka na ushindi wa pointi usiku huu wa leo baada ya kumpaisha Mutumba kutokea kule nchini Kenya.